Bwana, katika habari za kimichezo tutakazokuangazia kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kile kilichoendelea katika viwanja vya michezo ambavyo kwa siku ya leo Ken Gold alikuwa akimenyana uso kwa uso na Fountain Gate, ambapo mchezo huu umemalizika kwa kupatikana magoli 2-0, ambapo Ken Gold ameenda kuibuka na magoli yao na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Fountain Gate ambao wao wameweza kutoka bila goli au kuambulia goli lolote katika mchezo huu. Bwana, mchezo ulikuwa ni wa namna yake ambavyo tunaona matunda ya Ken Gold, usajili waliofanya umeanza kuwapa matunda na manufaa, na nafikiri ni kwa sababu wameadhimia kubaki katika ligi kuu, ambapo unaona ubora wa wachezaji waliowasajili ndio unaenda kuwapatia mafao ya ushindi wa siku hii ya leo. Kwa mfano tunaona goli la kwanza ambavyo jinsi limeweza kufungwa kwa mkwaju wa penati, lakini pia ukienda kutazama goli la pili ambalo Obrey Chirwa ameweza kufunga kwa kichwa, ni goli zuri ambalo inaonyesha uzoefu wa mchezaji huyu. Bwana, nini tunaweza tukakisema katika mwendelezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara? Hapa bwana, tutachokizungumzia kikubwa ni kuhusiana na mipango na mikakati iliyopangwa na timu hizi, hasa Ken Gold ambao wao wanatokea kuburuza mkia na kuanza kujitafuta kupandisha katika hatua katika stage nyingine, ambapo tunaona matunda ya wakili walichokifanya. Uongozi wa Ken Gold unaanza unapatikana mara baada ya kukataa kupokea kipigo leo tena mara nyingine na kumbabatiza adui wao ambao ni Fountain Gate goli 2-0. Na ifahamike wazi kwamba Ken Gold, Fountain Gate hawa hawa ndio waliokwenda kusale dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo ulikwenda kumalizika goli 1-1, pamoja na kwamba magoli ya Simba Sports Club yote yalitokana na wao wenyewe, ambapo goli la kwanza wamefunga na goli la pili wamekwenda kujifunga kwa kupitia Chasambi, mchezaji wa Simba Sports Club. E bwana, tuseme nini? Ken Gold wana improve na nafikiri malengo yao makubwa ni kuendelea kubaki katika ligi ya NBC, na hili linaweza likawezekana kutokana na aina ya wachezaji walioweza kuwasajili. Tunaona goli la kwanza linatokana na usajili wa dirisha dogo, lakini pia goli la pili linatokana na usajili wa dirisha dogo. Haya ni matunda yote ambayo yameweza kuzaliwa pale Ken Gold, na hii inaonyesha kwamba kweli Ken Gold wamedhamiria kubaki katika nafasi au kuto kushuka daraja kuelekea katika michuano yao hii inayoendelea. Bwana, katika habari za ndani na zinazoendelea kuzushwa ni kwamba Ken Gold wenyewe wamebakiwa na michezo 6 ya kucheza na wana uhakika kwamba katika uwanja wao michezo hii yote iliyobaki kwao wenyewe kwao ni lazima washinde, na hivyo kama wataweza kufanya hivyo basi watakuwa wamejihakikishia kupandisha katika nafasi za juu zaidi kwenye msimamo wa NBC Premier League. Bwana, mimi ni kuache naseme karibu sana katika wakati mwingine ambapo tutakuwa tutaendelea kudadavua soka la hapa Tanzania. Karibu sana, tuseme asante sana.